Total Package.
Welcome kwenye The Info kama kawa kwa ajili ya kwenda kupata mastori mengi ambayo yanakuwa yametrend kupitia mitandao ya kijamii. Na leo tumepiga mastori na moja kati ya wasanii ambao way back walikuwa wanafanya fresh kabisa katika Bongo Flava, na mzungumzia H Baba. H Baba bwana amelaumu na kulaani vikali kabisa kwa wale ambao wamehakikisha kwamba wanampoteza msanii ambaye alikuwa anafanya fresh kabisa kwenye Bongo Flava kama kawa, namzungumzia Aslay. Ni moja kati ya wasanii ambao walikuwa wanafanya fresh kabisa kwenye mziki wa Bongo Flava. Sasa H Baba amelaumu vikali kabisa kwa wale ambao walihakikisha kwamba wanakwenda kumpoteza Aslay, lakini pia wanafanya fresh kabisa kwa ajili ya kumweka Mbosso Khan Mwisherere kwenye lineup ya Bongo Flava na kuonekana kuwa Mbosso Khan sasa hivi anafanya fresh kabisa kwenye game ya Bongo Flava kama kawa, na Aslay kama design fulani hivi amepigwa chini. Kwa hiyo H Baba huyu hapa leo kwenye The Info anafunguka na sisi hapa.
Kitika sana na namlaani sana. Namlaani sana mtu yote aliyeshiriki kumpoteza Aslay kwa sababu ya kumpandisha Mbosso.
Eh?
Nimemaliza. Naongea kutoka moyoni, namlaani sana aliyeshiriki kumpoteza Aslay kwa sababu ya kumpandisha Mbosso.
Watu walifanya
Haileti maana, haileti maana na sio sanaa. Mwacheni kijana wa watu atafute riziki asaidie familia yake. Na nyinyi mngemtoa mtu wenu na yeye atafute riziki kupitia kusaidia familia yake. Msiforce kummaliza mtu kwa sababu ya mtu mmoja kumpandisha. Haileti maana. Aslay anajua yeye ni mwanamuziki. Mimi nataka nikwambie sana. Ndio maana nikwambia yule simjui sababu sijui anachokiimba. Aslay mwanamuziki. Kwa hiyo wamehangaika sana kumshusha kijana wa watu. Naongea leo ni siku ya pili, mara ya pili naongea, wamehangaika sana kumshusha yule dogo. Kama wanavyohangaika kumshusha Konde. Ndio maana mtu akimtukana Konde ananunuliwa gari. Ukiamka tu, Konde Boy hivi na hivi, namjua yule, ana hela. Kesho yadi unapewa gari la mkopo. Baada ya mwezi wanachukua gari lao. Ya nini sasa?
Mziki wa Bongo Flava una mambo mengi sana. Bwana, story ya H Baba inapiga pro yake, lakini pia Dulla Makabila amekataa kabisa kwamba hajaisikia ngoma ya Harmonize ambayo ameiachia hivi karibuni, ambaye amemshirikisha Awilo Longomba, lakini pia H Baba naye pia amehusika katika ule mchongo wa kukamilisha ngoma ya Harmonize. Kwa hiyo Dulla Makabila amekanusha vikali kabisa kwamba bado hajaisikia ngoma ya Harmonize, lakini pia amesema kwamba kama angekuwa ameisikia ngoma kali hata gerezani bwana angekuwa anaisikia. Huyu hapa Dulla Makabila naye anafunguka kupitia The Info ya Moro Online Media. Dulla,
Kiukweli sikudanganya mwanangu. Siongee kwa chuki wala nini. Ngoma Harmonize sijaisikia. Na sijaisikia kwa sababu na sitakuwa sio nzuri. Ngoma ikiwa nzuri babangu, hata kama umefungiwa ndani utajua tu kuna nyimbo. Mbona kuna watu hapo jela wanajua kuna wa. Mbona unaongea vitu kama umelewa mwanangu, unauliza maswali gani hayo? Ngoma ikiwa kali hata kama Hebu nisikilize.
Kwa hiyo Dulla unaweza kuniambia ngoma hujaisikia?
Ngoma ikiwa kali hata kama uko jela Segerea unajua kuna ngoma imetoka inaitwa Sema Kweli. Ngoma sijaisikia na itakuwa sio nzuri. Ingekuwa nzuri mimi ningesikia babu, ngoma nzuri ilivyo unapishana nao kila sehemu. Sawa? Utakaa saluni kama hapa Cutting Master ananyoa, mtu kajisnap, nitaipotezea. Kwenye bodaboda mtu atakatiza, inalia, nitaipotezea. Umeelewa?
Yeah, huo ndo mziki wetu wa Bongo Flava bwana. Wasanii, vijembe vya hapa na pale nini na nini. Lakini the way kama ulivyoona mchongo mzima, unaweza kudrop comment yako kupitia mitandao yetu ya kijamii. Instagram natumia kama Moro Online Media, kule YouTube pia Moro Online Media. The Info inapiga break, tukutane next time kwa ajili ya kwenda kupata mainfo mengi ambayo yanakuwa yametokea na yametrend kupitia mitandao ya kijamii. You already know kama kaa.
Moro Online Media, the total package.